Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kukuuliza swali dogo la nyongeza. Siku za karibuni kupitia vyombo vya habari tumeshuhudia mama mmoja ambaye alifika Zanzibar na akiwa na ndizi na alipigwa faini akatakiwa arudi na bidhaa hiyo upande wa bara. Lakini wote tunaelewa kwamba Tanzania ni nchi moja. Ni nini kinasababisha kwamba bidhaa kama hizo zikienda upande wa pili zinarudishwa? Na nini kauli ya serikali kwenye hili? Na je, bidhaa zinazotoka upande wa...
Swali la nyongeza ni moja, Mheshimiwa Cecilia Paresso. Na hata hivyo hii hoja ya huyu mfanyabiashara ndizi zake pengine kurejeshwa ama kukataliwa na kitu kama hicho haiko chini ya Wizara ya Kilimo.
Asante.
Nadhani ni hoja ya biashara hiyo na ni jambo ambalo linaweza kuzungumzwa kati ya hao wa biashara na watu wa wizara yetu inayoshughulikia muungano chini ya ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo nadhani serikali itakuwa imelisikia, ilifuatilie jambo hilo ili tupate mwafaka mzuri. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Nilitaka kufahamu ni lini serikali itakamilisha mchakato wa kuimarisha soko la zao la vanila mkoani Kagera. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli zao la vanila hivi sasa limeanza kupata mwamko mkubwa na wakulima wengi wamehamasika kulima zao hili, na sisi kama serikali tumeendelea kufuatilia hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora na wezeshe kuwafanya wakulima wetu waweze kunufaika na zao hili. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba ni sehemu pia mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu rafiki na mazingira rafiki ili wakulima wetu waweze kunufaika na uzalishaji wa zao hili la vanila.